Wa jimbo la Kigoma mjini, tupo kwenye uchaguzi. Uchaguzi ndiyo fursa ya wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Uchaguzi ndiyo msingi na safari ya maendeleo yetu kwa miaka 5 na ustawi wetu. Ni uchaguzi ndiyo unaamua ndani ya miaka 5 maisha yako yatakuwa namna gani. Ndani ya miaka 5 upate maji ama ukose maji. Ndani ya miaka 5 upate barabara ama ukose barabara. Ndani ya miaka 5 vijana wetu wapate ajira ama wakose ajira. Ndani ya miaka 5 mama yetu mpate maeneo mazuri ya biashara ama mfukuzwe kama ambavyo mama zetu, baba zetu wa Rasidi Kibirizi wanafukuzwa sasa hivi. Uchaguzi ndio msingi wa maendeleo yenu. Kwa hiyo kipindi hiki ndio kipindi kinachoamua hatima ya watoto wenu, wapate elimu bora bila michango ama wapate elimu ya hovyo na michango juu. Ni kipindi hiki ndio ambacho kinaamua. Kipindi hiki ndio ambacho kinaamua mpate viongozi wanaowapigania, wanaowasemea, wanaowatetea ama mpate viongozi machawa. Ni kipindi hiki cha uchaguzi. Ndugu zetu wana Buhanda na wananchi wa jimbo la Kigoma mjini, mpewe nini? Sisi ACT tuna wagombea wazuri sana wenye historia iliyonyooka, historia isiyopinda, historia isiyo na mabonde, historia iliyonyooka, wapambanaji, watetezi na watetezi wa mji wa Kigoma na Kigoma kwa ujumla. Miaka 5 imekwisha. 2020 walipora uchaguzi bunge asilimia 98.6 wakawa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Jiulizeni maswali, walifanya nini bungeni? Bunge liligeuzwa kuwa ni bunge la kupiga meza, bunge kibogoyo, bunge la kisifu. Na sasa hivi mgombea fulani anasema yeye akienda atapiga meza na atapitisha mambo ya chama.
Nawashangaa wabunge ambao wanagonga meza sana bungeni na sehemu tofauti tofauti. Adela, hata mimi nitagonga meza kwa sababu moja, vitu vingi vinaamuliwa na chama.
Mji huu, mkoa huu, Kigoma mjini hii haiwezi kupeleka mgonga meza wa kupitisha mambo yanayoamuliwa na chama. Mji huu tunapeleka kiongozi mahiri, mtetezi.
Kona inaenda Isaka na Mwanza. Hizi hoja, hii hotuba ni ndefu sana, nimewafupishia tu. Hizi hoja ndio hoja ambazo Mheshimiwa Zitto aliambia serikali, mnafanya mambo gani? Mnapelekaje reli Isaka na Mwanza tu na kuiacha Kigoma iliyopakana na Kongo na Burundi na mizigo ambayo inapita bandari ya Dar es Salaam 40% inapita reli ya kati inakwenda Kongo na Burundi. Kwa nini msitengeneze SGR? Serikali ikakaa ikakaa, Noti 6 inajengwa Kigoma. Sasa wanasema ni wao. Wana Kigoma mpewe nini? Historia ya Zitto imenyooka, na uzuri huwa hapendi kujitetea sana, hapendi, kwa sababu tunaamini watu wa Kigoma mnajua hapa kwenu mnasumbuliwa na masoko. Soko hapa kwa Kidagala hawana mataa, Mgeo hawa soko lao hawana mataa. Yule akija atasema nitawawekea kama ambavyo niliweka soko Marungu. Wewe Hanangwa, wewe Hanangwa, wewe uliweka soko Marungu? Soko Marungu soko limejengwa yeye akiwa gerezani, na ushahidi huu hapa, ushahidi huu hapa. Wenye macho asome aone. Mwaka 2018 Zitto akiwa na balozi wa Denmark wamekwenda ambapo soko Marungu lilipo pale kuona pavement zinavyowekwa. Yeye na manispaa ndo walipigania, kwa sababu yule bwana mkubwa ile ilikuwa ni kata yake, akabeba ule umaarufu, nilijenga mimi. Sisi tunajua misingi ya uongozi, wala hatupiganii kwamba tulijenga sisi, tulijenga sisi. Tunaridhika. Mwami Zitto Zuberi Kabwe alipambana na manispaa, soko likapatikana, tunatulia. Tunajua wana Kigoma, mnajua. Akienda huku mtajenga soko Marungu, mtajenga kama nilivyojenga soko Marungu, mtajenga kama nilivyojenga soko Marungu, soko Marungu, soko Marungu. Akienda huku soko Marungu, wewe bwana mkubwa wewe. Wana Kigoma, wana Buhanda, uchaguzi huu ni wa kuamua heshima ya mji wetu. Uchaguzi huu ni wa kuamua heshima ya mkoa wetu. Uchaguzi huu ni wa kuamua heshima ya kiongozi wetu Mwami Zitto Zuberi mwana wa Kabwe, na tutashinda mapema sana. Wanajisifu kwamba mimi nina mahela, anagawa hela, sema gawa gawa. Watu wa Kigoma wanajua pumba na mchele. Pumba tutawapa kuku, mchele tutakula ubwabwa. Twendeni tukafanye maamuzi. Lindeni viparata vyenu. Wananunua viparata vyenu ili msipige kura, ili kupunguza kura za Zitto. Lindeni viparata vyenu, msidanganyike kwa 2000, msidanganyike kwa 5,000. 5,000 haitokusaidia kwa miaka 5, haitokuja kutatua changamoto ya miundombinu, haitokuja kutatua changamoto ya maji, haitokuja kutatua changamoto ya NIDA na uraia, haitokuja kuwateteeni. Chagueni viongozi mahiri. Zitto amekuwa mtetezi wa watu wote, wakina mama, vijana, wavuvi, amekuwa akiwasemea. Kawasemea wavuvi mlipokuja kunyanyaswa, na ni kazi ataendelea nayo katika maeneo tofauti tofauti Makundi tofauti tofauti.
Tungependa kufahamu sasa wale ambao wamechomewa nyavu zao na vyombo vyao, ambao serikali sasa hivi imebadilisha sera yake, serikali itawalipa namna gani? Kwa sababu ni watu ambao wameshaingizwa kwenye umaskini, na ningependa kwa kweli tuweze kuhakikisha ya kwamba jambo hili linashughulikiwa vizuri. Mheshimiwa Mwenye
Wavuvi anawasemea. Leo wafanyabiashara wa Rasini wanafukuzwa. Sema wamefukuzwa, sisi hatupo. Tukiingia wafanyabiashara wa Rasini Kibirizi hawawezi kufukuzwa, kwa sababu sisi kwa miaka hii mitano hatuko kwenye madaraka, hatuna manispaa, hatuna wabunge. Sisi tuliwashauri kwamba nyie simtumie akili ndogo tu. Maeneo ambayo wafanyabiashara wa Kibirizi walikuwa wanafanya biashara zao kumejengwa bandari. Sasa kama nyie ni viongozi mnajali maslahi na ustawi wa watu, ile eneo la Kibirizi hapa Rasini ni la mtu, alikuwa tayari kuliuza, serikali ikakataa kununua, ikasema haina hela. Bango hili hapa wamepewa. Tangazo, tangazo, wafanyabiashara wote mliopo kwenye eneo la familia marehemu Maulidi Mpaganze Kibirizi Rasini, mnaombwa kuondoka kwenye eneo hilo mwishoni ni tarehe 30 mwezi wa 9. Hii familia haina